ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Na kupitia uzoefu walionao wameona hizi ni adabu, zikikosekana upatikanaji wa ilmu utakuwa ni mgogoro, na ikitokea bahati imepatikana hiyo ilmu itakosa baraka ya kufikishwa na ikapokewa. Na daia ana haja sana ya kuwa na namna nzuri ya kupokea ilmu na namna nzuri ya kufikisha ilmu. Nimetoa maelezo kwa ufupi ili tujue kwamba tutachokisoma humu ni hicho. Ukijua maudhui ya kitabu itakusaidia utafute nini humo. Ukipata mushkeli wa mambo ya tarehe usisome hiki, hutoyakuta. Ukiwa na matatizo ya sarf humu hutoyakuta. Ukiwa na matatizo ya nahau si balagha humu hutoyakuta. Ila ukitaka kujua maadili na adabu za msomaji mtafuta ilmu, ndicho kilichokusudiwa humu. Usije ukatafuta kitu kingine. Tuko pamoja mashekhe zangu? Kwenye kava ya kitabu hapo unaona tu mwandishi wa kitabu ni Bakr bin Abdullah Abu Zaid. Na hata siku nilipoambiwa na viongozi Hilya, niliuliza Hilya ya nani, kwa sababu kama jina ziko nyingi, nikaambiwa ya Abu Zaid. Kaambia basi vizuri. Na hii ina shuruhi zake, wamo walioandika wa zamani kidogo na hawa wa karibuni kina Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahimahumullah. Lakini kwa kutumia muda lazima sisi tusome haya maneno tu ya Hilya ili tuweze kufika mbali kwa idhini ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Moja ya vitu ambavyo sio ni sababu ya kuvitafsiri ili kusevu muda. Tukianza be harfu jari si mutaliqu bikadha tunapoteza muda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Iko wazi ndugu zangu? Tumieni lugha ile ile dhahir au naam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudah, amma ba'd. Anasema mwandishi huyo Abu Zaid rahimahullah, fa uqayyidu ma'alima hadhihi alhilya. Taqyidi ni kuwa kuna maneno au kuna aina fulani ya jambo wewe unataka kuandika baadhi ya wasifu, vitu vya kudhibiti jambo hilo. Qaidi ni sifa inayodhibiti kitu fulani, kama vile kukomenti. Kweli kasema atakuja, lakini ikiwa atapata usafiri, umekaidi. Sasa hapa akisema fa uqayyidu, hapa anakusudia tu fa aktubu, fa usajilu, ndio anachokusudia hapa. Naandika maalima hadhihi alhilya. Hilya ni zile sifa nzuri za kumpamba mtafuta elimu na ambaye baadaye ataitoa hiyo ilmu, sababu katika ilmu kuna talaqi ile ya kupokea na kuna al-ada, wewe unafikisha kwa wengine. Sasa hii ina namna yake. Elimu ikikosa haya mapambo iko utupu, ikipambika na hizo sifa, hiyo ndio sawa sawa. Sasa na maalim ni kama neno alama, na hapa nakusudia naandika hizi sifa za kumpamba mtu katika elimu almubaraka zilizobarikiwa, naziandika. Ulikuwa ni mwaka gani? Ametaja hapo 1408. Naandika walmuslimuna, na ilhali Waislamu, walillahi alhamdu. Hiyo neno walillahi alhamdu mnaiona ilipokaa hapo, hatuna namna ila tuseme ni jumla iliyojichomeka hapo. Watu wa lugha wanasema jumla ya taradhia, kana kwamba yangesomeka walmuslimuna yuaishuna yaqdatan ilmiya. Naandika na ilhali walillahi alhamdu, Waislamu yuaishuna. Taayush ni kuyaishi.
Lakini hapa yuaishuna yaqdatan ilmiya, wanaishi na muamko, wanauishi muamko wa kielimu. Yani Waislamu sisi tupo na hapa umetanda muamko wa watu kupenda kusoma katika mazingira haya ya kwamba kuna muamko wa watu kutaka kusoma. Na kweli hata ukienda madukani maraji nyingi ziko, tena zile za asili. Naandika katika mazingira ambayo Waislamu tayari wana nini? Wanaishi, wanauishi huo mwamko. Yuaishuna, wanauishi. Taayush ni kuishi na kitu. Kwa mfano sema ugonjwa wa kisukari bwana hauui mara moja. Unaweza ukijua namna gani uwe unauishi nao, unakwepa kula hiki na hiki na hiki, na taayush. Wasiokuwa Waislamu ndio tuko nao, sio lazima wafe, wao binadamu kama sisi. Lakini taayush ni kuona naamiliana naye vipi na katika mipaka ipi, nini naweza kushirikiana naye na nini sishirikiane naye, huku akijua bwana, kwa mujibu wa dini yangu umefiwa kweli, nakwambia pole sana kwa kufiwa. Sikwambia afadhali mmalizike, sikwambii hivyo, pole sana. Lakini huko mnakokwenda wake na wanaume huko mimi sifiki, kwa sababu dini yangu hainiruhusu kuwa na mchanganyiko kama huo. Hiyo ni taayush. Sasa naandika hizi sifa za kupamba ilmu ya mtu, na ilhali Waislamu wanauishi huu mwamko wa kiilmu. Tatahallalu laha subuhatul wujuhi, kitu ambacho mnapaswa mfahamu, huyu bwana mwandishi alikuwa gwiji kupindukia, sio wa sihiri, gwiji wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo maneno ya kuficha ficha mtegemee sana kukumbana naye, mtakumbana na vikumbo vya maneno msiopenda kuyatumia nyie katika maisha yenu ya kawaida. Anasema tatahallalu laha subuhatul wujuhi. Subuhatul wujuhi maana yake subuhatu hapa ni anwar, nuru za nyuso. Tatahallalu laha, huo mwamko wenyewe nuru za nyuso zinang'aa. Na tatahallalu ni kama vile tatalaalau, yaani nyuso za watu zimefurahi, jambo la kufurahisha kuona watu wanapenda kutafuta ilmu, kuona watu wanapenda kusoma. Tatahallalu laha, yani tatalaalau lihadhihi alyaqdha, huu mwamko, nyuso, nuru za nyuso za watu zinang'aa na zinapenda kuona watu wanavyosoma. Wala tazalu tunashitu, hizi nuru ambazo zinaonekana haziachi kuwa zinachangamsha mutaqaddima ila taraqi, zinachangamsha na kumfanya mtu kupenda kusonga mbele, kupanda juu zaidi. Naandika katika mazingira haya, wasomi wengi, watu wanapenda kusoma, hali ambayo inafurahisha nyuso za watu, inajenga ari, inachangamsha watu kupenda kusonga mbele katika uwanja wa ilmu na maarifa, wanudhuj, na kuiva kielimu. Kweli leo katika miji mikubwa ambayo kuna vitabu, mara kwa mtu akuja, hii bei gani? Kadha kadha. Nakumbuka Ibn Hazm nilimshuhudia kijana mmoja amenunua vitabu vine kwa milioni 3.5. Kile kimoja kinyamuladha 25. Sheikh Shahid, upo ndugu yangu? Imeshatoka mausua at-tafsir al-ma'thur, inauzwa milioni 1, ina volume 25. Kazi kwako. Kila aina ya umbea wa kheri uko humo. Wanudhuj, na kuiva watu kiilmu, fi afidati shababi al-umma, katika nyoyo za vijana wa umma huu, majdaha wa damuha almujaddidu lihayatiha, yani kwamba utukufu wa vijana, damu zinachemka, ari imesimama sawa sawa, ambayo inajadidi uhai wa huo mwamko wa vijana. Atakasemi kwamba vijana wamechangamka sasa hivi, kila dakika 5 ukiva una kitabu kadha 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 kipo leta nakala 20.
Hao wenye maduka watashtukiza, tupe nakala 50 za Hilya. Usomi watu wanasoma sana sasa hivi. Tatizo atalielezea huko mbele. Idh, kwani nara, tunaona alkataiba. Kataib ni wingi wa neno katiba. Katiba ni kikosi, kundi la watu. Wa inni lanazalun likulli katibatin. Katiba ni kikosi au kundi. Hasa anasema idh nara, kwani tunaona alkataib, vikundi ashababia vya vijana, tatara, mfululizo vijana wanasoma, hawa wanasoma, wale wanasoma, yani bila inqita. Tatara yani mutatabia, mutatalia. Tunaona vijana makundi kwa makundi wanasoma, hawa wako kule, hawa si bin kadha, hawa si bin Battuta bin kadha, ita majina mbalimbali, lakini tunaona vijana wanahangaika kutafuta ilmu. Yatakallabuna, wanageuka huku na kule, fi a'tafi ilmi. Hapa anakusudia kwenye majalisi za ilmu. A'tafi ilmi hapa sio maatif unazozijua wewe, katika majalisi za ilmu. Muthqalina bihamlihi, wakiwa wamebeba majitabu mazito mazito. Yauluna minhu, yauluna minhu, wanachota kwa mara ya kwanza, wayanhalun, wanachota mara ya pili. Hii maana yake nini? Tunaona makundi hawa wanaingia intake namba 1, pengine walijiunga mwaka huu, wanamaliza hawa, wanakuja na wengine. Wanasema ukisema fulani yaullu, manake anakunywa kinywaji kwa mara ya kwanza, yanhalu anakunywa kinywaji mara ya pili. Hapa anafumbia nini huyu bwana wa mafumbo? Kwamba tunaona vijana wanaingia, hawa wanaingia, hawa wamehitimu, hawa wameingia wengine, hawa yuko safu awal, huyu yuko safu thani, huyu si kamaliza hichi, huyu anasoma hichi. Maana kwamba wanaingia watu kwa makundi, kwa nyakati tofauti. Faladaihim, wanayo hawa vijana mbele yao, minatumuh. Tumuhu ni ile hamu na shauku ya kupenda kitu. Waljamiia, hapa anakusudia hamu yenyewe si ya kawaida. Siku hizi kuna maswala ya usomaji wa vyuo, kuna jamia na kuna jamii. Huu msikiti wa Ijumaa huu, si ndio? Kwa hiyo Masjidil Jamii, mpaka mtu mmoja aliuliza, hivi nani bora zaidi, aliyesoma jamia au aliyesoma jamia? Kwa sababu jamia ni university, madrasa, usomaji wa nidhamu za kisasa hivi, wanaingia watu kwa vipindi, maprofesa watoka huyu katoka yule, na aljami ni darasa duara katika misikiti ya Ijumaa. Ile mzee alijibu akasema, darasna fil jami' wa darastum fil jami'a wa laysa dhakar kal untha. Yeye alikuwa mshabiki, alishabikia halakat ambazo watu wanasoma kuanzia bismillah mpaka hadha akhiru ma tawassalna ilayhi. Ala kullin, kila moja lina kheri yake, kila moja lina chanya zake na hasi zake, kila moja. Tunakuta wanatumuhi waljamia na za kijamia hizo, walitilai almudhish. Itilai ni kutaka kuona mbele, kuona kuna nini, kuna kitu gani cha ziada. Itilai, ukimwambia mtu masala hayo yako mahala fulani, basi atakuwa anatafuta hilo jitabu aione. Itilai ni ule ulafi na hamu ya kutaka kujua zaidi. Almudhish, unaoshangaza kabisa. Watu wanataka, unakuta mtu amejaza shelf, kuna kitabu fulani nitakitafuta. Baada ya matabu yote haya unatafuta kitabu gani tena kingine? Hivi ndio vitabu bwana, si upuzi tu. Vitu kama hivyo kwa kweli, kwa wakati tulionao ni vitu vya kawaida sana. Watu wana hamu sana ya kusoma, itilaa ile kutaka kuona kila kitu wakijue, wanayo tena almudhish inayotisha na kushangaza. Huyu bwana anataja yote haya ili kutuzuia tusiulize, kama ushaona haya unataka kueleza nini tena wewe? Watu wanasoma sana, vijana wanamiminika, wana hamu ya kusoma kila namna, hawa wanaingia, hawa wanatoka. Wewe unataka kutueleza nini?
Walghaus, na kuzama chini kabisa, ala maknunati almasaili, kwenye siri za masala. Yani masala mtu akishajua jambo hili liko hivi, wanavyuoni wametofautiana, wengine wanasema kupaka maji kichwa chote ndio lazima, wengine baadhi ya kichwa. Anataka ajue kwani imekuwaje, sababu khilafu imeanza nini. Ataka toka chini ajue, sio umtafunie umtemee kama kinda la ndege, hapana. Ataka ajue chimbuko la jambo hili nini hasa. Asili ya maknun ni vitu vilivyojificha, anataka achokonoe chini kabisa huko aone kumbe ndio maana wakasema hivi. Vinginevyo yako maswala watu wanapishana, utadhani wagomvi na wanajiona wagomvi na wanagombana, kumbe wengejua walikuanzia wala si wagomvi. Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahimahullah katika moja ya masail, na yeye ana kitabu kwenye fani hii hii kinaitwa Kitabu al-Ilm. Na usia ndugu zangu pia msiache, kuna mambo ya ziada ya faida mtayapata. Anasema ukimkuta mwenzako anafanya jambo anastadili hadithi yenyewe dhaifu mathalan, basi huyo sio mgomvi wako, huyo ni rafiki yako sana. Na wewe shida yako sikuhuisha sunna, ndio shida yako, na ikaiona sunna ila hajajua tu kuwa ni dhaifu. Sasa kazi yako wewe umwambie bwana, kweli unapenda sunna, lakini hii sio, hii imekanyagwa hii. Na mwenyewe alisema alitawakai, kuna watu watamzulia, man kadhaba alayya mutaammidan. Hii inaonyesha nini? Kuna watu ambao wataongopa, sio asema mimi. Sasa katika hao ni hii mojawapo, ndugu yangu, angalia huyu, unamwona Ibn Hajar alivyosema, unamwona Nawawi alivyosema. Akishajua hii shida imekwisha, mnaungana pamoja. Lakini ukikaa pembeni, hadithi dhaifu kabisa, dhaifu, unaongea hapa. Mihrabu hii hawapendi hadithi dhaifu. Wewe unaongea kwa mtu anapenda hadithi dhaifu, iko kwingine, umeweka ukuta, hamna tabia ya kukutana, mshajenga uadui. Yeye atabaki na dhaifu yake na utabaki na sahihi yako, hamfiki. Lakini ukijua kwamba alichong'ang'ania dhaifu yule, angekusomea ushairi, ndio hoja yake, hilo jambo jingine. Lakini kitendo cha kukusomea hadithi maana yake nini? Yeye anatetea sunna, ila tu hakujua kama hiyo nayo sio. Sasa fanya kazi ili ajue kwamba hiyo sio. Wewe bwana unaitaka sunna, lakini hii sio feki bwana. Wewe unataka kazi upewe hela, hiyo noti bandia. Ah, kumbe bandia, alama yake hii hapa, umeona? Mtaishana. Ndio maana tukasema utakuta watu wengine wanapambana wote maskini, kumbe wapenzi wa hiyo sunna. Tokea huyu na pengine hata majina wanaitana tofauti, lakini umeshindwa tu kufahamishana vizuri, umeshindwa zile nidhamu. Sasa sema naona vijana walghaus, na kuzama chini kabisa, ala maknunati almasaili, kwenye masaili yaliyojificha kabisa. Maknun ni kitu kilichofichwa mahala huko store kabisa. Hali hiyo anasema ma yafrahu bihi almuslimun, hali ambayo inafanya Waislamu wanafurahia, inafurahisha kusema kweli. Nasran, kwa sababu ni dhana ya kunusuru dini. Fasubhana man yuhyi wa yumitu quluban, kutakasika ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala anayehuisha na kufisha nyoyo. Hizi nyoyo za vijana wetu makundi kwa makundi zimehuika. Tuambie Sheikh Abu Zaidi, unataka nini baada ya hapo? Anasema pamoja na yote hayo, lakini ashaanza kutia dosari hapo, lakini la budda lihadhihi nawa, hapana budi kwenye hii kokwa hii kama mbegu. Hawa vijana tunawaona makundi kwa makundi wanasoma, ni mbegu katika uwanja wa ilmu. Hapana budi hii mbegu hii kokwa almubaraka iliyobarikiwa, minasaqi, lazima imwagiliwe maji, vinginevyo itakufa. Wataahudi, na uangalizi wa mara kwa mara, kama kuna magugu, kama kuna wadudu waharibifu, lazima tuweke viuatilifu kwa wakati unaofaa. Hapana budi, hatuwezi kusema maadamu vijana wanasoma hakuna shida. Ndio hao watakaotuletea shida. Hao wanaosoma kama hatukushughulika nao ndio watatuletea balaa hao, tutakuwa hatuelewani hata kidogo, pamoja na kusoma kwao. Huyo ana Bulughul Marami na huyo anaye, huyo ana Muntaqa al-Akhbari na huyo anaye, huyo ana sijui nini na huyo anaye, huyo ana kitabu Tauhid cha Muhammad al-Wahhab na huyo anacho. Lakini tumeshindwa kumwagilia hizi mbegu vizuri, zitatuletea maafa. Wasema lakin la budda lihadhihi nawa, hapana budi kwa hii mbegu ikokwa almubaraka iliyobarikiwa, minasaqi wa taahudi, Hapana budi kuimwagilia na hapana budi pia kufanya nini? Kuiangalia vizuri. Hapana budi. Nini maana budi jamani? Budi nini maana yake? Neno la Kiswahili, si ndio? Ambalo asili yake ni Kiarabu. Nini maana ya budi? Naam. Hapana, budi maana yake hiari. Ndio maana ukitaka iwe lazima useme la budda, hakuna hiari, sawa sawa na lazima. Na ndio maana ukisema shangazi, nimepata habari anaumwa hali yake mbaya, nimeona budi niende, nikosa. Nimeona hapana budi niende, yani hakuna hiari, nimeona niende tu. Kama hakuna hiari, sawa sawa na nini? Lazima. Kwa hivyo la budda lihadhihi nawa almubaraka min assaqi wataahudi fi masaratiha, katika njia yake mnamokwenda lazima tumwagilie maji, yanapita humu tunamwagilia kafatan, katika mapitio yake yote inamopita mbegu hii ilikopandwa hapa na pale na pale na pale, bila shaka la buda tuimwagie maji. Nashran lidhamanati, hii ni kwa sababu ya kueneza dhamana allati takufu anha, dhamana ambayo itaizuia hii mbegu yetu, ambaye hapa tunakusudia ni vijana wetu ambao wana muamko wa kielimu. Itazuia nini? Al-athar wa taathur, kuteleza na kujitelezesha. Yani hawatateleza, watakuwa wako vizuri tu, lakini vinginevyo watakwenda kombo. Fi mathani talabi alilmi, mathani maana yake katika maeneo mbalimbali, kama fi khilali, maeneo mbalimbali ya utafutaji wa ilmu. Tunawazuia na nini? Min tamawujati alfikriya, na mawimbi. Tamawuji ni kupigwa na mawimbi, na kupigwa na mawimbi ya kifikra, wa aqadia na kiitikadi, wa sulukia na kitabia, wa taifia na kiutaifa, wa hizbia na kimakundi. Haya ndio mawimbi yenyewe yanaweza yakavuma haya, ukamkuta mtu badala ya msimamo wa dini ikawa yupo pale anatetea msimamo wa kikundi chake, msimamo wa nchi yake, msimamo wa ukoo wake, msimamo wa tarika yake. Kama unabisha, nenda kwa kiongozi yoyote wa tarika. Watu wote si wanazikiri, wanasema la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, si ndio? Ukimwendea mzee wa Shadhilia, bwana, mimi nataka nijiunge na Kadiri, si unasemaje? Ah, tarika hii hapa hii bwana, wale si wanakohoa tu. Yani hakuna mwaka kama hapo ndo penye sisi tunafahamu mchezo tu. Hakuna mzee wa Shadhilia atakayekwambia huko Kadiria ndio kwenyewe sisi tunacheza. Wala aks. Tatizo nini? Tunadili na vikundi vyetu. Sasa hii ni tamawuji. Tamawuji maana yake ni kuwa unasukumwa na mawimbi tu, mauji yanakokwenda na wewe uko huko, badala ya kuangalia ile dini yenyewe iliyokuwa sawa sawa. Sasa hatuwezi kuwazuia watu na mwelekeo huo, ila kuna kitu cha kufahamu. Tunaposema kuwa na kikundi haina maana ufanye jambo lako holela. Pengine waliul amri anasema mimi nataka nielewe watu shughuli zao wanazofanya. Nyinyi kama mna watu mmejumuika, mna jambo la pamoja 20 30, mkajisajili kule ili kikaribika jambo tujue kumuuliza. Mkajiita kwenye jasuta, hawa wakajiita si BAKWATA. Hiyo ni usajili, haina maana ndio dini yenyewe. Wale usumba, wale hizbia, wale wanajiita jasuta, wale hizbia wanajiita haia. Ni utaratibu wa nchi, imeweka nembo. Kama mtu kuwa na ng'ombe wako, kaona huyu mpige rangi nyekundu pajani, huyu mchore mistari mitatu meusi mkiani, ili kumtambua tu, kama Mwenyezi Mungu alivyoweka lebo la kabail ya haya makabila na nini na nini, si chochote litaarafu. Sasa kwenye hii watu pia imeshuka shida, wale hizbia kwa nini wao wanajiita kadha? Huo ni uhuni aliorithisha shetani, ni uhuni wa kishetani. Sio maana ya hizbi kwamba mimi nimesajili kikundi changu kinaitwa hivi. Mimi natetea ile sunna pale, ndio msimamo ule. Utaratibu wa kinchi tumesema lazima ujisajili ili kina nani wale, limetokea jambo mkutanoni, Siwezi kutafuta watu wote 500 waliokuwa pale mimi niwakamate. Namwendea mzee khalifa wao, bwana, vijana wako umefanya fujo pale, umevunja duka la mtu, umeharibu vifaa. Ni hiyo tu. Sasa kwenye hilo ndilo kumetokea shida. Sasa tusipokuwa na vitu vya kudhibiti hiyo hali, lazima vijana wetu watajikwaa, watateleza, wataanguka min tamawujatin fikria, katika miumbo huu wa mawimbi ya kifikra, kiakadia, kiitikadi, sulukia, wa taifia wa hizbia. Lazima kuwe na vitu vitakavyodhibiti. Atakwambia nimefanya hivi kwa sababu niweke dira, niweke vidhibiti mwendo, ili katika huo mwendo wetu wa kutafuta ilmu tuwe tunazingatia vitu hivi. Anasema waqad ja'altu taw'a aydihim. Taw'a aydihim maana yake ni kuwekea kitu mbele unachoweza kukifikia bila matatizo. Mwingine angeweza mutatafilu pia ni mtu ambaye wanavioni wana mkutano wao pale, na yeye kachukua kanzu kavaa na kilemba kaingia pale. Wewe ukipita unasema maulama wale pale, kumbe yeye hajui hata alif ba. Wanaitwa mutatafil, watu waliojichomeka chomeka fi mawaid ulama, katika mesi za chakula za wanavioni. Yani kajichomeka, hakualikwa. Maana yake mutatafil kwa lugha rahisi ni mtu aliyehudhuria karamu asioalikwa. Tena kwa kawaida inakuwa na kadi, lakini yeye kaingia tu kijanja janja, hajulikani. Sasa kwa hapa kawaita mundasina, waliojichomeka wakajificha ficha kwenye kundi si lao. Hana nia nzuri ya dini, yeye anataka tu nikijua hivi nitakuwa hivi, nitakuwa mkuu wa kituo fulani, basi nitapata hela, habari imemwisha hapo. Hana ikhlasi ya kutaka dini wala kingine. Tutamjuaje huyo na yeye anajua kusoma vizuri? Tutamjua kwamba hizi sifa tutakazozitaja haziwezi, haendani nazo. Ndo akasema takshifu hii risala, yani kijitabu hichi kidogo kitaweka wazi, kitawaweka wazi almundasina, wale waliojificha wakajichomeka, bainahum, kati ya watafuta ilmu wa kweli. Kwa nini nafanya hivyo? Khashyata, kwa kuhofia, an yurduhum, khashyata, kwa kuhofia, an yurduhum, wale mundasina wasije wakafanya nini? Wakawahilikisha hawa wasomi wa kweli. Kumbuka kauli Allah, laqad kitta laturdini an yurduhum an yuhlikahum, yani wasije hawa waliojipenyeza wakawaangamiza wale, wayudhayi'u alaihim amrahum, na kuwaharibia jambo lao zuri la dini. Wayubathiru, na kusambaratisha au kuparaganyisha, ni visawe tu, maana yake ni moja. Wayubathiru masiratahum, na kusambaratisha ule mwenendo wao mzuri. Masira ni mwenendo wa watu waliofuatana vizuri, kama unaona wale wadudu chungu weusi wanatembea mstari mmoja, ukaja ukatimua timua hivi, inawachukua muda baadaye mpaka kuja kuunganisha mstari wao. Kubathiri ni kwa timua timua. Sasa tukiacha jambo hili lisiwe na muwasafat, watawaharibia. Anasema wayubathiru, na kuwaparaganyisha, kuwasambaratisha, masiratahum, ule mwendo wao, fi talabi, katika kutafuta ilmu. Fayastalluhum, matokeo yake watawatoa nje. Fayastalluhum, watawatoa nje. Istalla, kakichomoa kitu mahala vile, kama umeweka senti zako ndani, pengine una 100,000 umeifunga na raba bendi. Istalla, kachomoa ile moja katikati, kaweka pembeni, zile nyingine hakuna hata ile uvutika, ziko vile vile. Wewe ukija ukiangalia zipo bado, pengine ashatoa hata tatu. Stalla ni kukitoa kitu kiufundi ukakichomoa mahali bila hata kuhisi kama kimechomolewa kitu. Sasa na hawa wanaweza wakaja wakawatoa, wao wanajiona wamebeba mitabu wasomi, kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawatajui hivyo kuwa ni talabatul ilmi, wale wenye fadhila za ilmu ambazo zinatajwa. Wa hum la yash'urun, na hali maskini ya Mungu, wale wasomi wa kweli watakuwa hawatambui kama sisi tumetolewa nje ya ulingo. Wal Na leo hii akhuka, ndugu yako, anajikusudia yeye mwenyewe. Sawa, haina shida. Jambo zuri. Amesema tusite ile adhana shiaru ya dini, mitindo ya kubadili kutoka khitab kwenda ghaib, kutoka ghaib ni uslubi wa lugha unaoeleweka kama al-iltifat. Sasa anautumia hapa. Leo ndugu yako anakushika mkono, wayakhudhu biyadika, na anakushika hasa vizuri mkono ili kwenda naye vizuri. Fa anarudi kwenye uhalisia wake, hakusema fayajalu, tukasema mumvumilie sana. Faajalu, nafanya tawa bananika, mbele ya mkono wako, risalatan, hiki kijitabu, tahmilu, kitabeba asifata alkashifa, sifa zinazoweka wazi kila kitu, lihilyatika, kwenye hilo pambo lako la ilmu. Unaposema anatakiwa mtu apambikeje, hichi kitabu kitaweka wazi. Tuko pamoja eh? Tulisema tawa bananika ni kama ile kule tawa aidihim. Hapa anaongea na mtu kama mmoja mmoja. Sifa alkashifa, sifa ambazo zitaweka wazi. Lihilyatika, pambo lako la ilmu linatakiwa liweje. Faha ana dha, basi hapa ni mimi huyo. Aj'alu sinna alqalam, najalia jino la kalamu, yani nibu ita unavyojua, najalia naweka sasa jino la kalamu ala alqirtas, kwenye karatasi. Naanza hapa sasa. Hayo yote yalikuwa dibaji, sasa ndo naanza. Anasema fatlu ma arqumu laka, fuatia kwa umakini mkubwa yale ninayokuandikia. An'ama Allahu bika ainan, na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie uwe na jicho lenye baraka na uelewa mzuri. Anasema hivi, laqad tawaradat mujibatu shar'i, zimefululiza. Tawaradat kama tawatarat, zimekuja kama mutawatir. Mujibatu shar'i, maandiko ya kisheria yanayoonesha uwajibu ala anna tahalliya, kwamba kujipamba bimahasini ladab, na adabu nzuri nzuri, wa makarimi lakhlaq, na tabia nzuri nzuri, walhadi lhasan, na mwongozo uliokuwa mzuri, wasimt assalih, na sifa njema. Simt ni sifa, kwamba zimekuja dalili nyingi zinazoonyesha kwamba mambo yote haya simatu ahli lislami, ni sifa za watu wenye, yani za Waislamu. Sima ni sifa, simatu ahli lislami ni sifa za Waislamu. Wa anna alilma, na kwamba ilmu, wa huwa athmanu durra, ni lulu yenye thamani mno, fi taji shar'i almutahhar, katika taji la sheria iliyotaharika, kwamba ilmu la yasilu ilaihi, hawezi kuifikia illa almutahalliya, ila aliyejipamba biadabihi, kwa adabu za ilmu, almutakhallia, aliyejiepusha an afatihi, na maafa ya ilmu. Walihadha, na kwa sababu hiyo, anaha alulamau, wanavyuoni wamefanya bidii kubwa, yatokana neno inaya asili yake. Anaha alulamau, wamefanya bidii kubwa wanavyuoni, bilbahthi, kwa kufanya tafiti nyingi, watambih, na kuzindusha watu, wa afraduha, na wakapwekesha, bitaalifi, kwa kuandika. Akisema kupwekesha, badala kwa una kitabu ukaweka mlango mmoja unahusu mambo ya ilmu, badala yake ukaandika kitabu kinachojitegemea kinahusu mambo hayo tu, kama alivyofanya yeye kwenye risala. Na kuna watu wameingiza ndani kama alivyofanya Imamu Nawawi rahimahullah, Kwenye utangulizi wa Majmuu majuzu 20 yale utakuta utangulizi karibu 1/3 anazungumzia tu maadili ya utafutaji elimu na namna ya kuifikisha. Kwa hivyo wapo waliofanya hilo, imma ala wajhi alumumi, imma kwa namna ya upamoja ya ujumla, likafati alulumi, kwa elimu zote. Yani mwingine ameandika vitabu kila mtafuta ilmu, haijalishi hisabu, mirathi, Qur'ani, hadithi, adabu za ilmu iwe hivi. Maana siku adabu tunashirikiana. Hakuna mwalimu wa Qur'ani, mwalimu anayefundisha AAO anataka mwanafunzi afike kwa wakati, ndio sio? Wa AAO na wa Qur'ani anataka mwanafunzi asicheze cheze wakati wa masomo. Yaani ziko baadhi ya adabu tunaungana, hizi zinaitwa adabu amma. Iwe unasomesha mtu Kichina, Kiingereza, Kiarabu, dini, hata kama unamsomesha uchawi, basi utataka wakati unasomesha atulie. Tuko pamoja eh? Hizi ni am kwa kila mtafuta ilmu, likafati alulumi, kwa aina zote za ilmu. Au wengine wameandika ala wajhi alkhususi, kwa njia maalumu, kama Imamu Nawawi ana ile Atibian fi adabi hamalat alquran, yeye anazungumzia tu wasome Qur'ani wanatakiwa wawe hivi, hao wengine watajua wenyewe. Huwezi ukaandika mtu mcheza mpira adabu za mle ambazo atakiwa mtu awe ametulia, awaqar, awe asakina wala waqari. Mcheza mpira atakuwa sakina wala waqari, atafungaje mpira? Awe katulia kimya hivi, hana machachari. Ni dhahiri kwamba adabu zile hazimuhusu. Adabu za ilmu ile hafundishwi kutulia, yule anafundishwa kukimbia, asikate pumzi kwa haraka, ili wakati wote awe anahangaika katika eneo lake. Lakini mle katika Qur'ani ndio atakiwa adabu hamalat Qur'ani awe vile. Sasa hiyo tusema wengine mahususi ka adabi hamalat alqur'ani alkarim, kama adabu ya wabeba Qur'ani tukufu, wa adabi almuhaddithi, na adabu ya mtu anayefundisha watu elimu ya hadith, wa adabu almufti, na adabu za mufti, mtu anayebeba fatwa kuna adabu zake pia, wa adabi alqadhi, bali kuna adabu hata za almustafti, anayekwenda kutaka fatwa kuna adabu zake. Huwezi kwenda kwa mufti unataka fatwa juu ya jambo fulani akakueleza, mbona kule niliuliza mimi nimeambiwa hata sio skuli, nimejibiwa vingine. Unanichanganya bwana, mimi kule nimeelezwa vingine. Kama ana askari wamemkamata mtie ndani, hana adabu. Yaani kuna adabu zake, kuna adabu za mufti na mustafti, na kuna adabu alqadhi, na kuna adabu almuhtasib. Muhtasib kulikuwa na vyeo, sijui kama bado vimo, na kama vimo nadra, nyuma vilikuwemo upande wa serikali. Muhtasib ni cheo cha mtu anayebeba wadhifa unaitwa alhisba. Hisba wakati huo ziko mamlaka za Kiislamu, kuna watu maalum kazi yao kuamrisha mema na kukataza mabaya, na hasa hasa wanapitia masokoni kuhakikisha kwamba vipimo vinazingatiwa sawa sawa, mizani iko vizuri, unapima vizuri, humlaghai mtu, bidhaa kama imeoza unaweka juu, mtu anaiona anunue kwa hiari yake, pengine anataka kwenda kuwatupia mbwa na sio binadamu. Yani walikuwa wanaangalia bei elekezi, kama kitu kinahitaji bei elekezi. Kazi kama hizi za kuchunga maadili yanayohusu maisha ya kawaida ya jamii ni cheo kikiitwa alhisba. Anaoshika cheo hichi alikuwa anaitwa almuhtasib, naye pia kuna adabu zake aweje, kwa sababu anaingia hata madukani, tamzani, hebu tuangalie, pima, weka sawa. Anakuta chini ya tunga lile umejaza ngano hapa inafika robo kilo, kumbe unataka upesi upesi, mtu akaweka jiwe la nusu kilo linakwenda huku sawa, kumbe ngano yenyewe robo kilo, nusu robo nyingine ni lile tonge la ngano ulilobandika wewe hapa. Sasa zote hivyo wahakadha, na kama hivi, yani kila sehemu ina adabu yake. Washanu huna, na hali inayotuhusu sisi hapa kwenye kitabu chetu hichi, fil adabi al-amma, adabu za jumla, liman yasluku, kwa mtu anopita tariqa taallumi shar'i, kujifundisha elimu za sheria, ambaye lengo lake ni kufikisha ujumbe kwa umma na yeye kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sana sana huyu ndio tunayemlenga, kwa sababu yeye anahitaji thawabu. Huyu ukarimu wake ni tofauti kabisa na kondakta wa daladala, yeye anataka hela tu apate hesabu. Akikwambia sikubali, shuka, ushuke tu. Tuko pamoja eh? Sheikh, utasema iko tayari muda wa iqama. Wewe ukifika muda wako sema tu kwa raha zako, sawa?
Haya. Inshallah kikao kita ratiba iko hivyo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.